Ya, kwa majina naitwa Moses William, ni afisa habari wa klabu ya Pamba. Ya, tumefika Fountain leo hapa. Lengo kubwa ni kuleta vyeti viwili vya appreciate au tunaweza tukasema ni certificate ambayo tumezitoa. Moja ilikuwa ni ya afisa habari lakini moja ni ya CEO wa Fountain Gate.
Ya, kwa jina naitwa Calvin Shaban Kheri almaarufu Mendez. Nashukuru kwamba tumepata ugeni hapa kutoka kwa wenzetu Pamba ya kule Mwanza. Na wametuletea zawadi, na kama kawaida ugeni ukija unakuja na zawadi namna hii, basi tunapaswa kwanza kabisa tunawashukuru sana kwa hatua hii nzuri ambayo wao wenzetu wameamua kuipiga, lakini tuseme tu kwamba pamoja na mambo yote wametufundisha kitu kikubwa sana, hasa katika umoja na ushirikiano, na sisi tumepata funzo kubwa na kuona namna gani pia tunaweza tukaendelea kulipa fadhila hizi kwa wenzetu ambao wamekuja na kitu kizuri sana.
Kipekee nashukuru sana Pamba FC kwa kuona mchango wetu kama Fountain Gate, kile ambacho tumeweza kukifanya hasa kwenye championship kwa msimu huu wa 21-22. Ama hakika wametufundisha kitu kikubwa, na hasa ukizingatia Fountain Gate ni wapinzani ambao wote tulikuwa pamoja kwenye ligi moja, ligi ya championship, lakini wao wameona ni heri na busara kubwa kuja kuendeleza na kuonyesha ushirikiano pamoja na mshikamano hasa kwa CEO ama mkurugenzi wa Fountain Gate Academy Mr. Japhet Makau kwa kile ambacho anaweza kukifanya kwenye soka la Tanzania, kuanzia kwenye soka la vijana, soka la wanawake, lakini pia kwa soka la senior kwa championship. Kwa hivyo mimi niwaambie tu Pamba hili ambalo mmelifanya, mimi nisiwe mwenye kificho, naamini nitalipa mapigo. Na mapigo yangu nitayalipaje? Basi tukae mkao, sio muda mrefu kuna vitu ambavyo tutakwenda kukuvifanya. Wametufundisha na sisi kama wanafunzi ama wasomi tayari tumepokea kujifunza kutoka kwao Pamba, kwa sababu wametutangulia, tunayo kila sababu ya kujifunza kutoka kwao. Sisi hatujifunzi zaidi kwa vitu vya nje tu kutoka nchi jirani, lakini hata hapa kwetu kwa vile ambavyo vinafanyika vyenye ubora zaidi, tunaamini tukijifunza basi na sisi tutakuwa na mwendelezo mzuri. Kwa hiyo kipekee ni kushukuru sana Mr. Moses, mkuu wa idara mwenzangu kwa idara za habari kwa timu hizi zote. Kwa hiyo umefanya kitu kikubwa na umenifundisha kitu kikubwa, naamini wakati mwingine na mimi nitakuja pale Mwanza nitapata wasaa mzuri wa kujifunza zaidi.
Kwa nini tumekuwa tunatoa hizi certificate? Kwanza ni kushukuru Mungu tumemaliza msimu salama. Japo malengo yetu hayakuweza kutimia, lakini kingine management yetu chini ya mwenyekiti Evariste Agira, hasa chini ya kamati iliyokuwa ya mashindano chini ya Ali Mwalibai pamoja na ndugu zetu kwa maana ya Jambo, tumekaa tukatafakari kwamba msimu umeisha, tunapaswa kushukuru, na njia pekee ya kujumuika na taasisi nyingine ambazo zilikuwa zinashiriki ligi moja na sisi msimu ambao umekamilika hivi karibuni ni kutoa hiki ambacho tumeamua kukitoa. Na kwa nini pia Fountain Gate tumeweza kuja hapa na kuweza kutoa? Kwanza ni kila ambacho kinafanywa na mkurugenzi wa hii taasisi, ni miongoni mwa watu ambao wamesaidia au wanasaidia, contribution yao ni kubwa kwenye mpira wa Tanzania. Kila kitu ambacho anakifanya nafikiri hatuwezi tukaanza kuelezea, kila kitu kinaonekana namna ambavyo wamewekeza kwenye mpira wa Tanzania, watoto ambao yuko nao hapa, vijana ambao wanaishi nao hapa, nao hapa platform na watu wengine. Kwa ni mtu ambaye ni wa thamani kwenye industry ya mpira hasa wa Kitanzania. Kwa hiyo kwa hilo tukaona si haba kuja kumpa tuka appreciate kama club kila ambacho anakifanya, lakini kingine ni kutengeneza mahusiano mazuri. Sisi ni watu wote ambao tuko kwenye tasnia moja hasa football. Kwa kila ambacho anakifanya na sisi ni kitu kimoja, kwa namna moja ama nyingine kuna siku atatuhitaji sisi ama yeye tutamhitaji. Kwa hiyo ndio maana tumekuja leo hapa na tumetoa hii certificate kwa ajili yake.